Wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amemweleza Katibu Mkuu wa ofisi hiyo kuharakisha upatikanaji wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 38 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya Mkuranga itakayofungua fursa kwa wananchi wa mikoa ya kusini mwa Tanzania. Mheshimiwa Mchengerwa ametoa kauli hiyo Septemba 12, 2023 alipokuwa akikagua eneo la Kipanga mpakani, kata ya Mwandege, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani, itakayotumika kujenga stendi hiyo itakayoitwa Samia Bus Terminal Mkuranga.
Yako maeneo baadhi ya watendaji wa serikali au viongozi wa siasa wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Kwa mfano diwani wa hapa, yuko wapi diwani wa hapa? Ninatambua unafanya kazi nzuri sana, lakini kumekuwepo na vurugu na mvurugano baina yako na viongozi wa serikali wa kijiji na vitongoji hapa. Sasa nataka niwaambie mnijue vizuri. Nataka niwaambie viongozi wa serikali wa vijiji hapa na vitongoji, au kama ni mitaa, vyovyote itakavyokuwa inaitwa, mjipange hasa. Ninatambua kuna upotevu wa fedha za serikali hapa ambao unatengenezwa na viongozi wa serikali ya vijiji na vitongoji hapa. Sasa ninakuagiza mkuu wa wilaya, nitakapotoka hapa wakamate wote, wasikilize yule ambaye anashiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za serikali achukuliwe hatua mara moja. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kufanya kazi. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kufanya kazi kwa bidii. Haiwezekani hata kidogo. Rais wetu anachapa kazi. Sisi tupo hapa, badala ya kufanya kazi tunahujumu serikali. Hilo haipo na sitakubali wakati wangu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ninakuagiza mkuu wa wilaya, viongozi wote wa serikali za vijiji katika eneo hili wasikilize, waitwe, wasikilizwe. Yule yeyote anayeshiriki na ubadhirifu wa fedha za serikali achukuliwe hatua za kinidhamu mara moja. Nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Mkuranga oye! Sasa hayo ni maelekezo yangu. Maana yake sasa nitakapotoka hapa, viongozi wa wilaya nendeni mkafanye mapitio ya makusanyo, na kiongozi yoyote atakayeshiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za serikali, wa serikali za vijiji, serikali ya wilaya, chukueni hatua mara moja. Na haya ni maelekezo yangu, si kwa Mkuranga tu, ni nchi nzima. Haiwezekani hata kidogo. Leo hii rais wetu anachapa kazi usiku na mchana, kunatokea kero ndogo tu, hata hapa shuleni kwa mfano. Inawezekana shule hii haina vyoo, lakini serikali za vijiji zinakusanya mapato na fedha inazo, wanashindwa kuja kujenga vyoo hapo, wanamsubiri waziri aje atoe maelekezo ya ujenzi wa vyoo. Hii haiwezekani hata kidogo. Sasa ninawaelekeza viongozi wa serikali wilaya kuchukua hatua mara moja dhidi ya wale viongozi wote wa serikali za vijiji ambao hawatimizi wajibu wao kwa mujibu wa taratibu za utendaji wao wa kazi mara moja. Kama kuna sehemu kuna uhitaji wa ujenzi wa vyoo, serikali za vijiji zipo zinakusanya mapato, zijipange vizuri ili mapato yale yaweze kutumika kuwasaidia Watanzania katika maeneo hayo ya vijiji na vitongoji, hasa kwa sababu ya nyongeza na idadi ya watu. Ndugu zangu hapa eneo la Mkuranga tumeambiwa kuna idadi ya watu karibu 618,000. Ukaniambia unaomba fedha za ukarabati na fedha za kutanua hospitali yetu ya wilaya ili iwe ya kisasa zaidi na kuongeza vifaa vya kutosha. Mheshimiwa Mbunge, ombi hili nimelipokea kwa kuwa wewe ni mchapakazi hasa, na mimi ninaamini wanamkuranga hawatakutupa. Na jitihada hizi tunazozifanya ni kwa sababu ya maombi yako ambayo wewe umeniletea. Uliniletea huko nyuma na leo umeniambia unataka fedha za ukarabati wa hospitali ya wilaya ili tuweze kuitanua, tuongeze vifaa vya kutosha, na mimi nimeridhia. Hapa hapa ninamwagiza Katibu Mkuu TAMISEMI, ikifika leo saa 12 Milioni 900 iingie kwenye akaunti yenu kwa ajili ya ujenzi na ukarabati mkubwa wa hospitali ya wilaya hapa Mkuranga. Maafisa wangu wa TAMISEMI wako hapa, mkurugenzi uko hapa, mwambie katibu mkuu TAMISEMI kwa maombi haya ambayo mheshimiwa mbunge amenipatia, ambayo nimewasilisha kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mapenzi ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alionayo kwa mkoa wa Pwani na hasa hapa Mkuranga, ninamwagiza katibu mkuu kufika leo saa 12, saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi ni saa 8, saa 9 tayari.
Saa 9. Kufika saa 12 leo, shilingi milioni 900 ulioniomba iwe imeingia katika hospitali ya wilaya Mkuranga kwa ajili ya ukarabati mkubwa wa hospitali yetu ya wilaya. Na tutaendelea kukuangalia Mheshimiwa mbunge ili tuweze kuboresha zaidi. Hii ni kutokana na idadi ya watu ambao Mkuranga wameongezeka. Tutajitahidi. Kutakuwa na magari ambayo tutayapokea, na eneo la kuleta magari hiyo pia Mkuranga muiongeze kwenye orodha ya kuleta magari ya afya kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa.